Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho our celebrated queen of comedy Dem wa Facebook amereveal about mahaters wa kwake, na hii ni baada ya Dem wa Facebook kuwa pamoja na Kikuyu Kingpin of Comedy Mbote Njogu pale ambapo alikuwa kwenye live stream, na ikapelekea Mbote kuweza kumuuliza kana kwamba huwa ana miss sana Oga Obinna, na Dem wa Facebook aliweza kwenda mbele na kuweza kudokeza kwamba huwa na miss Oga Obinna sana, na pia akaweza kusema maneno ambayo ni ya kuuma kweli, eti kwamba amekuwa akitusiwa pale kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya hawa wanadada ambao wanamtusi pale kuenda kwa DM yake Oga Obinna na kujaribu kumtongoza na kujaribu awe mpenzi wao, lakini Oga Obinna amekuwa na msimamo kamili kwa sababu anampenda bebi, amekuwa akiwa blue tick na pia hawaongeleshi na kuambia wakwende huko. Na baada ya Oga Obinna kuweza kuwa blue tick na pia kutowabembeleza na kuambia kwamba anapenda bebi, wanaenda mbele na kuweza kutoa machungu kwa bebi Dem wa Facebook na kumutukana kweli kweli. Na pia Dem wa Facebook alienda mbele na kuweza kudokeza kwamba hawa wanadada ambao wamekuwa wakimtaka Oga Obinna for a while now ndio waliosababisha relationship ya kwake kupungua mwaka uliopita, ndiposa wakaacha kupiga kazi pamoja na kuamua kuweka relationship yao iwe private. Tebu tusikize hapa kabla tuweze kuendelea.
Alafu nikuulize, ni kama mwenye unajua hakuna kitu mzuri kama kuweka status, lakini mwenye ulikuwa na target imemfikia.
Eh, eh. Yes, ukweli.
Kuna mtu tuliona amereply, tuliona by the way, nani baby Oga Obinna amereply na nini TikTok, akafanya akasikia naombewa mabaya akafanya hivi.
Eh, eh, yes. Eh.
Wewe nikuulize, ulisikiaje kama ilifikia mwenye ulikuwa una target?
Wacha nikuambie. Sikia nikwambie, sikia nikwambie. Unaona, sikia nikwambie. Unaona wanawake wenye wanaenda kumtongoza akiwakataa, akiwa expose, wanakuja na masudo kunitukana.
Kaja.
Eh, wanawake wanaenda inbox yake. Alafu cha kumegi wasa ananitumia screenshot. Hata mimi nitakuja ku expose.
Wadau, kama jinsi ambavyo mmesikia Dem wa Facebook mwenyewe amesema hawa wanadada wamekuwa wakimtukana, na pia akaenda mbele na kudokeza kwamba wanadada walienda to an extra mile ya kuweza kutumia Oga Obinna picha mbovu ambazo wako uchi, na pia Oga Obinna kwa sababu anampenda Dem wa Facebook akaweza kumforwardia, na Dem wa Facebook akaenda mbele na kusema kwamba wakinifika koo na kuambia nitaanza kuanika moja kwa moja. Na hii story ya Dem wa Facebook kuwa trolled pale kwenye mitandao na kuwa body shamed ni kwa sababu yao wanadada ambao wamekuwa na wivu na kujiuliza mbona Oga Obinna wapendi na anapenda Dem wa Facebook, kwani bebi ako na nini? Kitu anasahau ni kwamba Dem wa Facebook ni mbarikiwa, ako na nyota na pia kemesi yake na Oga Obinna iko juu na wanapendana na mapenzi yao ni ya kweli. Wadau, mkikumbuka vyema kabisa wakati ambapo kulikuwa na postponement ya weekly show mwaka uliopita hapo Disemba, Oga Obinna aliweza kudokeza kwamba baada ya kuwa na postponement ya weekly show aliweza kupokea DMs nyingi sana kwa kurasa zake za social media, wanadada wakiomba kuweza kuchukua nafasi ya Dem wa Facebook na kusema kwamba wanaweza fanya vyema kabisa kuliko Dem wa Facebook, kitu ambacho kimeonyesha kwamba hawa wanadada ndio wamekuwa na chuki na pia hawamtakii mazuri Dem wa Facebook, ndiposa wamekuwa wakijaribu liwe wawezavyo kuweza kubreak bond ya Dem wa Facebook na Oga Obinna, lakini hawakuwa badafu kwa sababu Oga Obinna na Dem wa Facebook waliamua kucheza chini relationship ya kwao. Hivi sasa hawana lolote la kuongea wala la kuweza kuwataka our baby. Guys, what's your comments about this?